Kapteni amepata ushindi mabao 2-0. Hii inaiweka mechi inayofuata katika namna gani hivi sasa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata magoli mawili nyumbani, maana mechi ya Marumo itakuwa ni ngumu, ni ugenini, lakini na imani tukiweka nguvu na jitihada basi tunaweza kupata matokeo pia kwa ugenini.
Dakika kipindi cha kwanza ilionekana Marumo walikuwa wanafika sana golini kwenu, hata possession walikuwa wapo juu zaidi yenu. Kipindi cha pili wakaja wakabadilika. Nyinyi mlikuja na mbinu gani kipindi cha pili ambayo iliwafanya mkawafanya wao wakawa wameshuka katika ile waliokuwa nayo kipindi cha kwanza?
Hamna, Marumo ni timu ambayo hatujawahi kucheza nayo na hajawahi kuwaona hata siku moja wakicheza. Ndio maana kipindi cha kwanza tunaweza kuwasoma uzuri wao na madhaifu yao. Kipindi cha pili tunaweza kuwafanyia kazi, tunaweza kupata magoli mawili.
Bakari, umekuwa nahodha wa kwanza kuipeleka Yanga nusu finali, nikupongeze kwa hilo. Lakini kikubwa ambacho umekipata katika mchezo wa leo ili nyinyi wachezaji kukiongoza, kwa sababu mashabiki wamekuwa na pressure kubwa sana, na wao matamanio makubwa ni kufika finali na kubeba kombe kuleta kwa rais ambaye amekuwa akitoa hizi milioni 10 10 kama motisha kwenu.
Kama tuombe mashabiki wapunguze pressure, si wenyewe tunatamani na tuna hamu kufika finali. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu ni finali na tunaweza kwa nguvu, kwa jitihada, tuitoe kila hali na mali tuweze kufika finali.
Kuna ugumu gani hasa ambao umekutana nao siku hii ya leo hususan katika mastriker na midfield ambao walikuwa wanashambulia lango la Yanga Africans?
Ama Marumo ni timu nzuri kwamba wanacheza kitimu na wanacheza mpira wa kutulia. Ndio kitu ambacho sisi tumeweza kuchanganya kipindi cha kwanza, lakini tumeweza kuwasoma na kuweza kuwapress kipindi cha pili, basi tuweze kupata matokeo vizuri.
Kapteni, mmejifunza nini kama safu ya ulinzi mara baada ya kuona wale washambuliaji wa Marumo mchezo?
Sisi tunawajua washambuliaji wao, maana tunaonyesha katika video kwamba ni washambuliaji hatari, kila ukiweka wakipata nafasi waweza kutumia. Ndio maana tunaweza kuwapiga pini wasipate nafasi na tuweza kuwacheza nao kwa akili ili wasiweze kufunga katika goli letu.
Kitu kikubwa ambacho ulikuwa ukizungumza na Diarra, kwa sababu tumeona ndani ya mchezo ulikuwa ukizungumza na Diarra mara kwa mara.
Anatukumbusha maana kipa ndo kazi yake na sisi ndo kazi yetu kukumbusha. Kwa hiyo anatukumbusha kwamba sote mzaa katika sehemu ya goli, maana striker wao ni mzuri na akipata nafasi tu anaweza kutumia na kufunga goli.
Kapteni, kwa upande wako
Ni kweli kwamba mliingia na hofu kipindi cha kwanza ambacho ilipelekea nyinyi kuchelewa sana kuingia mchezoni siku hii ya leo?
Hamna, sio hofu. Tunaweza kuwasoma jinsi wanavyocheza na kuangalia uzuri wao upo sehemu gani, mapungufu yapo sehemu gani. Basi kwa kipindi cha pili tunaweza kuwafanyia kazi na tunaweza kupata goli mbili, nadhani mmeona pale.
Marumo ni timu ambayo imeonekana kuja katika dimba la Benjamin Mkapa na kupossess mpira kuliko timu zote ambazo zimewahi kuja. Nyinyi na kutengeneza nafasi nyingi. Nyinyi mmejipangaje kuelekea mchezo wa South Africa?
Sisi tulijipanga kama tulipanga Tanzania mchezo wote, shaangalia mwalimu kaangalia uzuri wao na madhaifu yao, basi na imani South Africa mechi zitakuwa rahisi au zitakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo tunajipanga vizuri na tuweza kuwakabili kwao.
Kapteni, ongea sasa na mashabiki wa Yanga ambao leo wamepata furaha, lakini ni kama mmetanguliza mguu mmoja kwenda kwenye fainali.
Nawaambia tu kwamba tunakwenda safari South Africa, waliobaki Tanzania tuombee dua na imani sisi tutaweza kupambana huko South Africa, tunaweza kupata draw au tunaweza kupata ushindi, tunaweza kuvuka hatua inayofuata.
Kapteni, kwa upande wako nyota gani nadhani alikuwa wa mchezo katika mchezo huu wa leo? Nani alikuwa yuko vizuri sana kwa upande wako kwa timu pinzani?
Kwa timu pinzani au timu yetu? Sema kuna midfield yao namba 23 hivi sikosei. Ndio alikuwa mtu ambaye anaweza kupeleka mpira mbele na kuweza kucheza kwa free any time.
Na vipi kuhusiana na upande wenu? Nani alikuwa mchezaji bora kwa upande wenu?
Ha? Kwa upande wetu. Kwa leo naweza kusema nampa Fiston Mayele. Alikuwa apata nafasi ya kufunga lakini naona katengeneza kutumia nguvu ziada yeye mwenyewe kwa upande wake na kupata nafasi kupata magoli.
Kama kapteni, ongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye amewaamini na amewaongezea milioni 10 sasa nyinyi Yanga.
Tunawaambia sisi tumshukuru hela zake, bonasi zake tumezipata. Leo tumechukua milioni 20 na mmeona, basi na imani tukirudi huko tutachukua kama tutachukua 10 au tutachukua tena 20 nyingine.
Kapteni, ni rekodi lakini pia ni historia kucheza hatua ya nusu fainali. Izungumze kidogo ladha ya nusu fainali.
Mimi siwezi kuzungumza kwa sasa hivi mpaka mashindano yakishaisha, basi nadhani nitazungumza vizuri kwa furaha yangu na raha jinsi ya mashindano, lakini sasa hivi bado napambana na imani mpaka tutimize malengo yetu.
Lakini wengi walikuwa wanasema mlikuwa mna hofu sana kwa sababu ni nusu fainali yenu ya kwanza.
Hamna, kila mpira huwezi kukurupuka tu kuweza kushambulia, sababu hapa wanatafuta matokeo na wanacheza, ona kama umeona wanacheza mpira mzuri, mpira ambao ni wa chini wa kutulia. Huwezi kukurupuka tu ukaenda kufunga. Wewe kwa sababu ujilinde na ushambulie pia. Kwa tumeweza kuwasoma kipindi cha pili, tumeweza kupata matokeo pointi yake.
Sasa hivi nyinyi upande wenu wa defending ndio unategemewa sana, kwa sababu watu wanasema kama mmeshatanguliza mguu mmoja kwenda finali, basi nyinyi ambao mnazuia ndo kazi ipo kwenu sasa. Licha wale ambao wanafunga, nyinyi ndio mmeachiwa kama mzigo la lawama, mmeachia, mshafunga, kwa nini mmeenda kuruhusu kule? Hii inakupa kitu gani kichwani?
Hiyo kwetu changamoto, lakini sisi tunazipokea, maana katika timu sio mabeki tu wanaokaba. Tunacheza kwa timu, maana timu nzima wachezaji 11 pamoja na kipa. Kwa hiyo tunaweza kufanya hivyo kwa timu nzima tuweze kupata pointi 3. Asante.